Uchunguzi uliofanyika dhidi ya hujuma ya miundombinu hii umebainisha kuwa nyaya hizi za shaba hukatwa na watu ambao awali waliajiriwa kama mafundi na vibarua wakati wa ujenzi. Pia wapo wafanyabiashara wa chuma chakavu wanaonunua chuma chakavu pamoja na wengine ambao wao wananunua nyaya hizi za shaba tu, na hivyo kuongeza kasi ya uharibifu wa miundombinu. Tumefanikiwa kukamata watuhumiwa pamoja na nyaya za shaba kama ifuatavyo. Tarehe 28 mwezi wa 11 2024 mchana, huko maeneo ya Mdaula, wilaya ya Chalinze, mkoa wa Pwani, walikamatwa watuhumiwa watano wakiwa na waya wa shaba jumla ya kilo 7. Mmoja kati ya watuhumiwa hao ni fundi umeme na mwajiriwa wa kampuni ya Yap Mackenzie inayotekeleza ujenzi wa miundombinu ya SGR. Huyu ndiye anayekata nyaya maeneo mbalimbali. Lakini jumla ya watuhumiwa watano wamekamatwa. Tarehe 30 mwezi wa 11 2024, majira ya saa 10 jioni, huko maeneo ya Visiga, wilaya Mlandizi, mkoa wa Pwani, kwenye kampuni ya The African Light Investment Limited inayomilikiwa na raia wa kigeni wawili wa China na mmoja Mkenya, zilikamatwa nyaya za shaba za uzito wa kilogramu 882.5. Pia alikamatwa mtuhumiwa mmoja mwingine ambaye ni mfanyabiashara wa chuma chakavu, lakini pia huyo ni supplier na wakala wa kutafuta na kuharibu miundombinu ya miradi ya serikali na ni mkazi wa Kahama. Lakini tarehe 2 mwezi wa 12 2024 majira ya saa 12 jioni huko maeneo ya Visiga, katika mwendelezo wa kufanya uchunguzi dhidi ya kampuni ya African Light Investment Limited, watuhumiwa walipekuliwa kwenye nyumba wanayoishi na walikutwa na nyaya za shaba kilogramu 3687.9. Nyaya hizi zimetambuliwa kuwa zimetokana na uharibifu kwenye miradi ya SGR lakini pia na TANESCO. Aidha, tunatoa rai kwa wananchi wote kuendelea kulinda miundombinu ya miradi yote ya serikali na kufichua njama na vitendo vya uhalifu vilivyoelekezwa kama vilivyoelezewa hapo juu.
Tunajua kwamba tunajenga reli ya SGR, tunaendesha kwa mfumo wa umeme, na huu mfumo wa umeme ndio unaoendesha vifaa vingine vya mawasiliano pamoja na ishara. Kwa hiyo katika mfumo tuna waya ambao unaitwa waya wa earth. Huu waya wa earth unasaidia kufanya protection ya ile mifumo ya umeme. Kwa hiyo na hawa wezi, kwa sababu earth ni ya copper, wanaiba copper ambayo yenyewe ni earth, ni protection. Kwa hiyo ile mifumo ambayo inakuwa imekuwa affected moja kwa moja inaharibika, pamoja na ile mingine ambayo iko associated. Kwa mfano mfumo wa kuendesha train ambao dereva anapewa line clear kwamba sasa ondoka station hii kwenda station nyingine. Unapo misbehave, dereva apati ile signal ya kwamba sasa kuna taa ya kijani na unaweza ukaondoka ukaenda. Kwa hiyo itabidi fundi wa mawasiliano haende na kichwa cha treni, afike kwenye ile points, ageuze kwa mkono, ambayo hii husababisha uchelewaji wa treni. Pia tunahofia kwamba yule, kwa sababu ana operate kwa mkono badala ya kutumia ule mfumo ambao umekuwa designed wakati wa ujenzi ambao ni automation, anaweza kukosea, tunaita human error. Akikosea tunahofia inaweza kusababisha ajali.